Ikiharibika kwa elder, kanisa imeharibika. Haleluya. Familia ya elder ikiharibika na familia ya pastor ikiharibika, ndio unaona sisi kama pastors tunavumilia ndoa. Tusikosane na bibi, leta problem kwa kanisa. So ukituona tunang'ang'ana na shida zenu, haleluya. Ukiwa tunang'ang'ana na shida zenu, usisahau kwamba sisi pia. Haleluya. Kuna siku tulikosana na bibi, tukapigana makelele. By the way, kama mpigani kelele na bibi bado hauna ndoa. Tunapigana tukakorofishana mpaka nikanyamaza. Saa hiyo hiyo namaliza hivi, elder akaingia. Ameanza kuniambia wamepigana usiku yote. Sasa najiuliza nani anasaidia mwingine? Ni nani anasaidia? Haleluya. Wacha niwaulize, wakati ulikuwa unatongoza bibi yako, uliona pastor? Ha? Mliongea pekee wawili, mkasikizana, mkakubaliana. So nani ako na kifunguo ya amani? Wacha kusumbua pastor. Watu wa Mungu, haleluya. A time is coming that the only thing you will need in your life is peace. Kama hauna, in fact, if you have not reached there, pahali unataka amani, you are still a boy. Ui. Kama bado hutaki amani kwa ndoa, wewe ni mvulana. Hiyo ni Kiswahili kweli? Wewe ni kijana. In fact, kama bado unasimama na bibi mnapigana kelele, you are still a boy. Huh? Kama bado bibi anasimama pale na wewe umesimama hapa, mnapigana kelele, boys and girls are making noise. Haujafika. Tafadhali tutoke kwa hiyo. Unajua ni kwa nini? Hakuna mwanamume yeyote dunia hii ameshawahi shinda bibi. Ati unang'ang'ana ushinde bibi. Bado unang'ang'ana usema I am the boss of the house. Bado. Bado. Unajua unaposema you are the boss, anakupima tu hivi. Haleluya. Anashindwa, akili ya huyu jamaa ni mzuri. Are you reminding me kwamba you are the boss of the house? I can recall one day, kuja kidogo. One day jamaa anapigana na bibi. So bibi anamwangalia hivi. Wanapigana. Alafu anageuka anaenda. Alafu bibi kwa nyuma yake anafanya. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha nini? Hiyo vita ambayo ulikuwa unapiga ni bure. A time is coming. Kitu ambayo unahitaji kwa ndoa ni amani peke yake. Wachana na hao watu, wataua wewe. Haleluya. Hao watu wataua wewe bure. Ndio sababu tumekuja hapa kama wazee. Tuongee kama wazee. Hakuna kubembelezana hapa. Wachana. Kwa sababu gani? Hawa watu maumbile yao ni maumbile ya noise. Wasipopiga kelele hawana amani. Na wewe hutaki kelele. Sasa unajua not right. Haleluya. Sijaanza, nataka kuanza fungu. Wewe ulisema nikianza fungu akili inapanuka kwa sababu nataka kutambua fungu hapa. By the way, maisha yangu yote ukiniona mahali ujue ni kutambua Biblia. So mpaka akili iwe vizuri. Genesis 1 verse 26. So tuanze uchambuzi sasa. Genesis 1 verse 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa
Mungu akasema. Wachia hapo. Mtu ni nani? Hebu weka kizungu. I told you mtu, weka kizungu. Man ni mtu. Man ni mtu. Man ni binadamu. Oh, tumeanza. Man ni kusema nini?
Now let us create man. Wachana mfano Mungu kwanza, tutafika hapo. Man ni nini? Binadamu?
Binadamu,
Binadamu ni nini? Asante.
mume na mke.
Simama useme vizuri. Mume na so anaposema let us create man, si wewe. Oh. Si wewe. Nipe mtu aje akae hapa. Kuja my friend. Now let us create man in our own image. Now, let us create man in our own image. Soma.
Mungu akasema,
Naye Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Uko wapi? Uko 20?
26.
Aha. Endelea.
Wakatawale samaki wa baharini,
Ngoja, wa ni wangapi?
wakatawale
Nani na nani? Ha? Zaidi ya so nani na nani?
moja
Mke na wa.
mume katawale.
Wanafanya nini? So wakina nani wanatawala? So hakuna mtu anatawala mwingine. Haleluya. Hakuna mtu anatawala mwingine. So hawa watu ndio wanatawala.
Ni kweli? Ndio.
So wakati unatawala bibi, something is wrong.
Hapo ni mwanzo.
Unajua tutakosana tu na tutaelewana mbele. Nakuja hapo sasa. Nao wanatawala.
Ndio.
So mpango ya Mungu ni kwamba wawili watawale.
Ndio.
Watawale, mpango ya Mungu. Si hakuna dhambi, si ndivyo? Tuanze kuelewana, hakuna dhambi hapo. Dhambi haijaingia.
Bado anguko.
Bado anguko. So wanatawala, amani iko. Endelea.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Soma. So wanatawala nini? Vitu. Vitu. Lakini tulie vitu. Maliza.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Sasa nimefika hapa. Naye Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Ha? Ha?
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Nipe Kizungu, Kiswahili tu vizuri.
Verse 27.
Thank you.
So God created man on his image,
Angalia hapa. So God created man in his own image.
in his own image. In the image of God created he him.
Huh? In the image of God, he created him, male and female, he created them.
Yes.
Hujaona? Hujaona? In the image of God, he created him, male and female, he created them.
Bado rudia.
Oh. Narudia. Now, God created man in his own image. In the image of God, he created him.
Male and female.
God, he created him. That being, he created him, male and female. He created them. So wakati Adam anaamuka, anatembea in the Garden of Eden, mwanamke hako.
Ni kweli.
Hey. Haleluya. Mwanamke hako. Ndoa ndio haijafanyika. Mwanamke hako, lakini ndoa bado. Ujaona? Ndoa bado. So wakati Adam anatembea, mke yako, problem yake hana akili ya kuna mke. Kwa sababu gani? Hajapewa. Akili ianze kupanda juu tafadhali. Problem ya Adam, anangoja harusi
Ape.
ndio apewe, otherwise wako
Yuko.
Kiswahili yuko.
Yuko.
Ndio.
So wanatembea. No, akili ianze kupanda juu tafadhali. Nikuulize. Tuko youth, eh? Tuko youth. Na tunaimba na msichana. Na nyinyi hamjajua kama tumeongea. Eh? Ile imebaki ni announcement ya wedding. Hallelujah. So tunaimba lakini ukweli ni kwamba niko na bibi. Problem, tunangoja Sunday wedding. Nilisema akili tulie, tuanze fungu. He created him, men and female, he created them. So alipoumba Adam, akaumba mke, akamaliza kazi. So Adam ako na Eve ako.
Full package.
So nakuja kwa the second, ambayo unasema the second creation. Hiyo najua unasema, sisemi wewe unasema hii ni second creation. Sasa imefika sasa. Mungu anatemba. Iva alikuwa anawatembelea asubuhi. God used to worship with them within the frequency of glorification. Yaani walikuwa wako kwa utukufu wote.
Ndio.
So Mungu alikuwa anaabudu nao kila asubuhi.
Kweli.
Ndio sasa Mungu anakuja na anasema it is not good for a man to be alone. Haisemi kwamba the man was lonely. Walikuwa pamoja. So Adam was not lonely. He was alone.
Yes.
So Mungu akasema nitaenda nimpatie mke. Nitaenda nimpatie mke. So kitu ambaye ndio ampatie mke, ilibidi atafute dawa ya kudunga yeye alale,
Ndio amtolee mke.
ndio amtolee mke. Si ati amuumbie mke. Amtolee mke. So akaja na Biblia inasema aliweka huyu jamaa akalala. Think with me now. Akalala ndio akuje amtolee mwanamke. God came. Alipokuja akaja na akafanya operation. Akafanya operation. Akampasua. Ilikuwa left ama right? Huh? Ilikuwa left ama right? Left. So akang'oa yeye. So alipong'oa yeye akamchukua na akaenda na yeye. Na wakasimama distance kidogo. Anangoja jamaa amke. Akiwa na nani? Akiwa na nani? Akiwa na Hawa? Mungu mwenyewe. So anafanya ndoa in the Garden of Eden. Anafanya ndoa in the Garden of Eden. So akamchukua na akaja akasimama na yeye. So anangoja the sleeping form aweze kuamuka. So anangoja bado Hawa ako na usingizi, anamuka akiwa na usingizi, anapata Mungu amesimama na mtu ambaye anakaa kama yeye.
Ndio.
Mtu ambaye anakaa kama yeye. Sasa amesimama. Kitu ambayo inanifurahisha, Adam alipoamuka hakuona Mungu. Haleluya. Hakuona Mungu. Mtu ambaye aliona ni mke, akaanza na uwazimu. The bone of my bones. Nani alimwambia? Nani alimwambia? So there is what we call feelings. Mungu ametujenga nayo. Mungu ametujenga nayo. So wakati unakuwa na feelings towards an opposite sex, God allows that. Do you know you cannot avoid the attraction towards an opposite sex? You cannot avoid, but you can avoid sex. Hallelujah. Kutamani mtu huwezi. Najua akili yako inasema kutamani ni mbaya. Hiyo ni Ukristo. Hiyo ni Ukristo. So akamwangalia na akaona the bone of my bones, the flesh, my flesh. Ndio Mungu akampatia mke, naye ndoa ikafanyika. So Adam anaamuka na bibi. Ndio Biblia inasema wakawa kitu kimoja. Wakawa kitu
Kimoja.
Mwili Elders, hallelujah.
Moja.
Mwili wakienda sokoni, kanisa,
Pamoja.
nyumbani, Nairobi, usherati.
Pamoja. Pamoja. Pamoja.
Hallelujah. So wakati unaenda kwa mpango ya kando, beba yeye. Hii mambo ni mazito. Beba yeye. Kwa sababu mwili ni si ati kanisa ndio unambeba, shamba unambeba, lakini kwa dhambi unaenda peke yako.
Unaenda peke yako.
Na Mungu akampatia mke. Tofauti ya mke na wewe ni kwamba kuna features ya mwanamke that they cannot avoid. Yeah. So character ya wanawake ni character yao. So usiniite niombee kwa hizo characters. Hallelujah. Number one ya character ya mwanamke ni kuwa kiherehere. Ni mtu ambaye akianza kuongea hakuna kusimama. Na kwa sababu alimpatia mwanaume ambaye ni mtulivu, akianza kuongea mwanaume ananyamaza. Redio iendelee, redio beta ikiisha itarudi chini. Watu wa Mungu, haleluya. Redio ikiisha automatically nguvu itarudi chini.
Ndio.
Ndio uanze kuongea. Na wakati anakuongelesha, atatusi mpaka mama yako na baba yako nyumbani. So akitulia, unamuuliza, sasa hii vita yote mamangu na baba naingia wapi? Atakwambia nani ametusi baba yako? Ajui. Ajui. So patiana time. Kwa sababu tukiwa Bugema tukisoma, pastor ananiambia narudi nyumbani kuona watoto na mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa ni nani?
Mama yao.
So wakati unakorofishana na hawa watu, I want to tell you, hakuna kitu unafanya. Kubali kuishi na hiyo kiumbe ambaye Mungu alikupatia until death. Huh? So kalenda ya Mungu hakuna divorce. Hakuna. Ndio Yesu anakutana na wanafunzi. Peter ndiye anaanza. Unajua mtu ambaye alikuwa na kichwa ngumu ni Peter. Yeye anaanza kujadili vitu ambavyo hakuna, ni Peter anaanza. Anaanza hivi. Musa alituamuru tukikosana na bibi tunaleta barua
Talaka.
Nini Kiswahili? Talaka. Ndio Yesu anamwangalia, anajua tabia ya Peter. Alikuwa anabadilisha wanawake wa left and right. Anaoa, ikileta fujo anafukuza. So tabia ya wanafunzi hapa ni kuleta Na kufukuza. Kuleta na kufukuza. Yesu anawaangalia.
Pea talaka iende.
So Peter anasema Musa alituamuru na Musa ni mtumishi wako. Wewe ndio ulituma wewe. Na alituamuru. Ndio Yesu anamwambia hata mimi najua aliamuru nyinyi. Lakini aliamuru nyinyi kwa sababu vichwa vyenu ilikuwa ngumu. But it was not so
In the beginning.
in the beginning.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa sababu in the beginning what God, huh?
Mwili ni mwili
What God has joined together, nobody Yeah, hiyo ndio mpango ya Mungu.
can separate.
So hakuna talaka. So niseme hii.
Sema kabisa.
Ukichoka na bibi, omba Mungu ukufe. Because until death do us part. So omba kifo ikusaidie. Ni ngumu mzee. Let me ask you. Nimeuliza hii maneno. Si wakati ulikuwa unaoa, I was not there. Right? So unaweza kuja kukuombea, fine. Unaweza kuja kutoa advice, it's okay. Lakini nikitoka, wangapi wanabaki? Eh?
Nyinyi wawili.
Wangapi? So nani wanafaa waongee?
Nyinyi tu.
Wewe na So make peace with your wife.
mke wako.
Hallelujah. Make peace. Hakuna aendi mahali. Unajua kile ambacho nifurahisha? Mwanaume ana tabia mbaya sana. Wanakosana, alafu anatoka kitanda anaenda kulala kwa kiti. Na bibi, kama kuna watu wazuri ni wabibi. Akiona umeenda kwa kiti, akuji. Akuji. Na uzuri wa binadamu, unakaa kwa kiti wiki ngapi mpaka unarudi peke yako tu. Hakuna mtu anakubembeleza. So tafadhali, tafadhali, hawa watu ni Mungu alitupea. Wacha tukae nao na amani ya nani? Unajua mimi ni Jaluo lakini nimeoa Mkisii. Na mimi namuelewa. So kitu ambacho iko katikati ya mke na mume ni kitu kimoja. It is understanding. Let me explain. Understanding. No understanding. Usilete faith kwa ndoa.
Mambo ya imani.
Usilete mambo ya imani kwa ndoa. Oh, tutakosana leo, tutapendana mbele. Ndoa, family life is not gospel. Family life is not gospel. Stewardship is not gospel. Huh? Gospel is Christ alone. So hizi vitu tunafundishana just because we are human beings. Stress. So ukiona mtu anatembea, ni dhambi inatembea. Ukiona mke anatembea, ni dhambi inatembea. So dhambi na dhambi pamoja. Unaona nini? So unaona moto. Dawa ya moto ni? Are you sure? Are you sure? Dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni maji, my friend. What na hii? Unaona hizi vitu mnasikia? Dawa ya moto ni maji. So mimi pastor hiyo, Mungu amenibariki na Mkisii. Nimeoa Mkisii. Na ni kiherehere ajabu. Lakini Mungu amenipea neema. So kiherehere ikianza na nyamaza. Because okay. Kuna siku tulikosana. So akaanza. Ongea, ongea, ongea na muangalia. Unajua mwanaume huwezi kuwa karibu na kelele 30 minutes. Argument yetu ni 5 minutes. Akili yetu ni kuwa engaged na unapoongea na mke ni 5 minutes umechoka. So akianza kelele utatoka.
Unamwachia uwanja.
Lakini yeye anataka 1 hour. That's the difference. Yeye anataka 1 hour. Lakini wewe ni 5 minutes, akili imetoka, unatoka unaenda. Alafu anasema ni madharau. Ni kwamba umetoka, hutaki hii mkono ifanye nini? Itoke.
Kwa sababu hii mkono yangu inaweza toka. As a pastor, unajua hatujaokoka leo. Nikuulize, wakati nilikuwa shule nilikuwa pastor? Ha? Si nilikuwa mwanaume? Na hizo vitu zote. Neema ya Mungu niko hapa. Haleluya. So sasa hii niko na injili sababu. So nikiona mkono inataka kutoka, nazuia. Si hata iwezi toka, inaweza toka. So tuvumiliane kwa hii baadaye. So kama Mungu amekuwa wewe ni kiongozi ya kanisa, kwa sababu gani elder? Ukipiga bibi yako utanipata kwa board. Haleluya. Utanipata hapo. Na ndio utajua mimi si rafiki yako. Nitakwambia kaa nje kidogo. Na unajua ni nani alikosea mwingine? Ni bibi ndiye alikukosea. Amekupigia kelele mpaka umekosa kuvumilia, lakini ukija kwa board hautaniambia pastor alinikosea, hakuna. Bado anakuambia wewe vumilia kwa hii maneno. Understand these people. So tulipokosana hiyo siku akaanza nduru, nikatoka sitting room nikaenda bedroom, na wacha hiyo kelele, nikalala. Nasikia anaongea huko peke yake, akanifuata bedroom. Akaanza nduru tena, nikatoka bedroom naenda kwa nyumba ya watu, imekuwa mbaya. Haleluya. So, akaongea huko akanyamaa, akakaa huko akaona anaongea na mama ambaye haelewi maneno. Akatulia hapo karibu 40 minutes, alafu naona mtu anakuja kwa giza, anakuja polepole hivi, twende tulale, nimewacha kelele. Now, wacha niwaulize, kama ningetoa makofi, ni makofi ingefika, lakini navumilia kwa ajili ya hizi vitu. Mungu amekupea mke, linda yeye. Biblia inasema heshimu Bwana katika ndoa. Heshimu Bwana, heshimu mume, mpende mume, mpende, love your wife in the katika Bwana. Na sasa ile inatusumbua ni kwamba tumeleta vitu ambaye hakuna. Ati pastor, unajua hii ni ngumu, amenifanyia ABCD. Hata kama anafanya ABCD, penda yeye katika Bwana. Kristo anapenda kanisa hili. Am I right? Mnafanyaga dhambi? Mnafanyaga dhambi? Anafanyaga nini? Anafanyaga nini? Anasamehe. So deal na yeye vile Kristo angedeal na yeye. Simple. Deal na yeye vile Kristo angedeal na yeye. So hapo ndio kuna ndoa. Kama bado unatafuta makosa, utapata kesho, kesho kutwa bado utapata. So the best thing to do, huh? Wachana na hizi vitu, kwa sababu love conquers all. Simple. Ukileta madhambi kwa hii maneno, kwa sababu yeye ako tayari. Ushawahi mwanamke anakuja na anashika koti hivi. Ha? Amekasirika anakuja anashika koti hivi na anakutingiza hivi. Hakuna nguvu. Hakuna nguvu. Lakini anakutingiza. Ukipiga yeye makofi anastuka. Ha? Mpaka anastuka, kwa nini huyu jamaa ananipiga? Haoni hii ni makosa. So ndoa, I don't deal with women. I deal with men. Wewe ndio uko na shida. Wacha kuniambia bibi anafanya ABCD.
Wewe ndio uko na tabu. Understand your friend. Simple. Wewe ndio ulitoa mahali, wewe ndio ukaleta. Baada ya siku 2 mmekosana, unatafuta pastor. Pastor naye anakuja, maombi marefu anawawachia. Mnapigana, kesho anarudi. Na unajua bibi, eh? Hiyo kiherehere haishangi. So siwezi kuja niombee kiherehere. Nakuja kuombea wewe. Maombi yangu ni hivi. Elda, naomba Mungu akubariki, uwe na amani ya Bwana, elewa kiherehere. Full stop. Understand that lady. Na hiyo. I have a friend. Bibi alikuwa anapiga kelele, akikuja saa 4 kelele nyingi. Akafukuza. Akaoa mwingine. Kelele kuliko ile ya kwanza. Kama nipe huyu yako, nipe hapa. Alafu nikupe yangu, utanirudishia. They are the same. They are the same. So akafukuza ya pili, akapata ya tatu. Sasa anasema, Pastor, niko na amani. Yule nimepata raundi aniulizi maswali. Oh. Wacha kengele bwana. Aniulizi maswali. Wanaishi na amani, haulizi maswali. Si ati haoni. Ile siku anatoka, kwa sababu anamjua hii mtu ni tabia. Anatoka mlango akachukua kondoo. Akampatia, usiwache hii nyuma. Usiwache hii nyuma. Akaangalia bibi yake, watoto ni wangapi? Aongei. After 2 months anapata bibi na watoto wameenda. Ndio akaja akaniambia, Pastor, heri yule kiherehere. Heri yule kiherehere. Ukiona ukifanya kitu bibi anapiga nduru, that's the right person. Ukiona ukienda kando kelele ni mingi, that's the right person. Inamaanisha anakupenda, anataka muishi na amani. Elewa hiyo kiherehere iko na usaidizi yake. Siongei na wamama hapa, naongea na wazee. Kama niongea na wamama ningeweka ingine. Lakini naongea na nyinyi vichwa ngumu nyinyi. Mmeshapata ndoa, watoto wameingia. I only want to make two statements. Alafu mwenye kengele au apige ingine. Wale wanazaa na wale wa katikati. Kuna age between 1 to 10 years. Na kuna age ya 10 years to 20. Na kuna 20 to 30. So you have to divide your mind. Yes? Divide your mind. How do you deal with watu wa miaka 2, watu wa miaka 5, na watu wa miaka 15, na watu wa miaka 25? Wewe akili yako ni moja. Una deal na watano vile una deal na 14. Nani anamesa hapa? Kwa sababu between 1 and 10 years they obey you. Between 10 to 20 they honor you. Hey. Hallelujah. 1 to 10 they obey. 10 to 10 to 20 they honor you. They don't obey you. They honor you and they respect you.
Because 10 to 1 to 10 ni orders. Ametoka shule. Toa nguo. Anatoa. Kunywa chai. Anakunywa. Enda ulale. Anaenda. They obey you. Ikifika 12 unakuja. Toa nguo. Anakuangalia. Alafu anakuuliza, kuna kitu nafanya hapa nitatoa. So ameanza kureason. So usianze kiherehere tena wewe. Haleluya. Umeanza kureason. Sasa unaambia hiyo kitu unafanya, si hiyo nguo ingetoka kwa ndio at least uendelee na hiyo. Anakuelewa. Lakini kunywa chai, anajua kwa akili yako ni nzuri. Kuna kitu anafanya hapa. Ndio akunywe hiyo chai baadaye. Haleluya. Anafika 20 years, ako second year university. Anakuja na boyfriend. Wanaingia kwa boma. Alafu unaanza, huyu nani? Alafu unasikia ni Mkikuyu. Alafu na akili mbaya. Sitaki Kikuyu kwa boma yangu.